Lakini Mungu akaniambia nakupa situation ambazo unaweza kuzipita tu. Na ni umeona zito eh? Sababu najua unaweza kulivuka. Kwa hiyo jaribio lolote Mungu anampa naeliweza. Hawezi kunipa jaribio ambalo najua mimi litaniua. He knew Gigy anaweza kupita hii kitu. Labda kwanza mimi I was like sikuweza hata kumwonyesha mamangu ninaumia kwa sababu najua ataumia zaidi. You know right? And I was there like I have to stand for them. Ni kweli naumia lakini sio kuonyesha dunia naumia. Especially my mom ataumia mara sita. Kwa hiyo unamwambiaje mtu kwamba hakuna mtu anaumia zaidi kama mzazi wako kwenye dunia? Yaani jua chochote mtu atakwambia Gigy ni mwanangu, Gigy ni Gigy imeumia. I'm like yeah, so kwanza kuna wengine walikuwa wananitafuta like kwamba ndo ukome. But I was like thank you. Ila mamangu aliniambia tu nikwambie kitu kwenye usichana, kwenye ukuaji sijawahi kutegemea hichi kitu kinaweza kikuta. I thought ushamaliza kila kitu. I thought ushapitia mambo mengi ya kukuumiza, ila hili limetu mwanangu, marafiki zangu ngamba, ila ningemuonyesha mimi ninavyoumia, maybe hata asingeenda kwenye vilabu vyake akakaa na marafiki zake kama kawaida. So mimi nilimpa tu ile tone, mama enjoy please. No, you are not the one who wrong. Hujamkosea mtu, hujakosea kunizaa, hujakosea kuwa na mwanao Gigy ba mama, it's okay. I was just giving that. Mama iko sawa. Alikuwa akiniambia sasa, unajua mzazi anakuwa anakuuliza imekuwaje, umeruhusuje? Unakuta kwa mama, yani natamani kumkaribia mama, unahisi naweza nikaruhusu yale? Lakini naambia tu mama alikuwa mpenzi wangu, I didn't know. Umeelewa? But hata mamangu yani nilikuwa tunajua hichi kitu mimi kama napitia hivi, what about alonileta duniani? It's worse. Sema tu what is really killing me, mimi na mtoto na mzazi mwenzangu kwenye ndoa, and on behalf naweza nikasema namuomba msamaha sana mwanangu kwa sababu tomorrow this thing itamtesa the rest of her life maybe. Oh no.